Bidada Nandy anazidi kupanua wigo wa mziki sana sana kwa upande wa watoto wa kike. Ebana, African Princess huyu amezidi kujitahidi zaidi, lakini moja kati ya story ambayo nimekusogezea ni kuhusiana na Skales kuweza kuvutiwa na kolabo na Nandy. Ameweza kuitaka kolabo na Nandy, msanii wa Nigeria Skales ameitaka kolabo na The African Princess Nandy. Hii ni mara baada ya kuacha comments kwenye moja ya posti za msanii huyo wa Bongo Flava, unaona, huku akisema studio when you come, ukifika ni studio, unaona. Na kisha Nandy akajibu kwa kusema yes my brother, ndio kakaangu, unaona. The African Princess inaonyesha yupo njiani kuelekea nchini Nigeria kwa shughuli za kimziki akiwa ameambatana na meneja wake Moko Biashara. Skales ni mmoja kati ya wasanii ambao shughuli zake za kimziki kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki zinasimamiwa na lebo ya mziki ya msanii Harmonize ambayo ni Konde Music Worldwide, lakini kwa Nigeria basi ina take place kwa another way, lakini kwa hapa kibongobongo na Afrika Mashariki anasimamiwa na Harmonize ambapo ni lebo ya Konde Music Worldwide. Sasa Harmonize mwenyewe alishawahi kuzungumza akasema Skales ni mmoja kati ya mtu ambaye anajitahidi na anafanya vizuri, lakini pia tumeona mambo mengi ambayo ameifanya. Tuliona lile balaa la Fire West ya Skales pamoja na Harmonize, namna ambavyo ilikuwa iko hot, chemistry ilikuwa poa sana, ilikuwa bomba. Lakini pia si tunaamini kwamba itakuwa kuna mangoma mengine mengi tu kutoka Konde Music Worldwide pamoja na msanii Skales pamoja na wasanii baadhi wengine wa lebo hiyo hiyo, kwa sababu Skales pia ni mmoja kati ya mtu ambaye yuko kwenye lebo hiyo, lakini kwa upande wa Afrika Mashariki ndo anasimamiwa na Konde Music Worldwide. So si tunasubiri tuone mengi. Kwanza hilo likolabo la Nandy pamoja na Skales pia ni matamanio yetu, na kadri ambavyo tunakaa tukisubiri tunatamani tuone mengi zaidi kutoka kwa Skales pamoja na Nandy African Princess ambaye sasa hivi anajitahidi kufanya vizuri na anatamba na kibao chake mwenyewe cha Nimekuzoea, namna ambavyo anazidi kujitahidi zaidi akihakikisha kabisa kwamba anatufanya tupari, lakini pia tuweze kufahamu vitu vingapi ambavyo amevibeba ndani ya industry ya muziki. Lakini pia anajitahidi sana na Nandy Festival yake ambayo kiukweli imekuwa mshamsha, imekuwa ni balaa na nusu, na tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi next time inakuja ni Mwanza. Lakini pia Nandy kama Nandy ameweza pia kulamba dili nono, tunazungumzia lile dili la TTCL ambako pia wote ungana na bidada Nandy kumsupport kwa namna moja na nyingine pia ili kumwezesha bidada huyu basi aweze kufanikiwa katika kila hatua ambayo anaipiga, sana sana kwenye hatua yake ya Nandy Festival. Nandy amelamba dili nono, atangaza kuboresha Nandy Festival. Msanii wa muziki huyu Nandy tayari ameingia makubaliano na kampuni ya mawasiliano TTCL kwa ajili ya kuendelea kukuza na kufanya tamasha la Nandy Festival ambalo kwa mara ya kwanza liliweza kufanyika Kigoma na kuonyesha mafanikio makubwa. Sasa Nandy amesema kabisa kwamba linakwenda kuongeza thamani ya tamasha hilo ambalo kwa sasa linakwenda huko mkoani Mwanza ama jijini Mwanza. Ebana we, Nandy Festival imekuwa ni balaa na nusu, namba moja kati ya mengi ambayo ameyafanya Nandy sana sana katika festival hizi ambazo yeye anaendelea kuzifanya. We proud of her, tunajivunia. Lakini pia wasanii mbalimbali wamezungumza namna ambavyo wanapambana. Watu wengi wamesifika kwa namna ambavyo Nandy anazidi kuiwakilisha bendera ya kibongobongo, anazidi kuwakilisha wasanii wa kike walioko kwenye industry na namna ambavyo anazidi kujituma na kutuhakikishia kabisa ya kwamba anaenda kutengeneza basi historia katika industry ya muziki kwa upande wa watoto wa kike, kwa sababu kama design fulani hivi watu wa kike tunaona wanakuja lakini hawafanikiwi kwenye industry ya muziki. Hapo sasa tutaanza kuchambua, kuna kina Ruby, kuna kina Jide ambao ni wakongwe kabisa, lakini Nandy amedhubutu na amefanya vitu vingi vya kitofauti huku akiendelea kushindana na wasanii ambao wako kwenye lebo kubwa kabisa. Toka tunamzungumzia Diamond, Harmonize, lakini pia na wasanii wengine wakubwa, ambapo yeye Nandy ameanzisha festival yake akiwa ni binti wa kwanza ambaye yuko kwenye industry ya muziki kuhakikisha kabisa kwamba anafanya kitu kitofauti, ana empower mwenyewe, anajihakikisha kwamba ni mwanamke wa shoka. Mimi ni entertainer wako ni anafanya kusubscribe na kutana na notification, lakini nimekusogezea hilo balaa la ngoma kati ya Skales pamoja na Nandy ambao watu wengi wanahisi itakuwa ni ya moto, tena ya moto sana. Bye bye.